GB64 amkataa Chama, agoma kuhamia Azam FC. Shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club anayejulikana kwa jina la GB64 anasema nimefurahi sana viongozi kumtoa Chama Simba. Mara baada ya usajili wa Chama kwenda Yanga kukamilika, tulimfuata shabiki wa Simba GB64 ambaye alishindwa kutimiza ahadi yake ya kiapo chake alichoahidi endapo Chama ataenda Yanga na yeye atahama na kuachana kuishabikia klabu ya Simba na hivyo atahamia kunako klabu ya Azam. Tulimfuata baada ya usajili wa Chama kwenda Yanga kukamilika, akakisaliti kiapo chake na akaja na msimamo mpya wa kuwashukuru viongozi wa Simba kumtoa Chama ndani ya Simba, akitaja sababu kuwa Chama alikuwa akichochea migomo ndani ya timu hiyo. Pia ameisaliti timu Simba mara nyingi, hivyo viongozi wamefanya maamuzi sahihi. Ikumbuke kwamba GB64 alidai kwamba Chama hawezi kwenda klabu nyingine ya hapa Tanzania tofauti na Simba, na kama endapo ataenda kunako klabu ya Yanga basi yeye yupo radhi kuweza kuhamia kuiacha Simba na kuhamia klabu nyingine. Lakini safari hii GB64 ameonyesha kukikana kiapo chake na kudai kwamba viongozi wa Simba walichokifanya kumtoa Chama ndani ya Simba ni kwa sababu Chama alikuwa akichochea migomo ndani ya timu kwa wachezaji, lakini pia ameisaliti sana timu ya Simba. Hii inakumbuka kwamba ile kipindi ambacho Simba ilipigwa goli 5 na Yanga, ndipo ambapo wengi wanadai kwamba ambao waliisaliti timu hiyo alikuwa ni pamoja na Inonga pamoja na Clatous Chota Chama ambaye ameweza sasa GB64 kuwasifia viongozi wa Simba kama wamefanya maamuzi yaliyo sahihi na yeye hawezi kuihama klabu ya Simba. Hayo ndio ambayo aliweza kuzungumza GB64 ambaye ni shabiki kindakindaki kunako klabu ya Simba Sport Club ambapo amesaliti kiapo chake. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa.